AM Online TV, tunakwenda na wakati.
Mimi namshukuru kwa mambo mawili. Kwanza, kwa imani yake juu ya huu mradi. Wapo ambao hawaamini kwamba tunahitaji kufanya huu mradi, lakini yeye ameamini kwamba ili tuendelee kama nchi, hatuwezi tu tukategemea sana sekta ya utalii kwa maana ya huduma. Uzalishaji pia ni sehemu muhimu sana katika uchumi wa nchi, na ili sekta ya uzalishaji ichangie ipasavyo kwenye pato la taifa, kwenye ajira na kwenye mambo mengine yote na pato la mmoja mmoja, lakini kwenye hali ya uchumi na biashara pekee yake, pia tunahitaji kuweka mazingira mazuri ya sekta ya uzalishaji kwa maana ya manufacturing sector. Na ndio maana sisi kama Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda tumepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza hayo mazingira mazuri. Sasa mazingira mazuri ya sekta ya uzalishaji yako aina mbili kubwa. Kwanza ni miundombinu ile migumu, mnaita hardware, ambayo ina include sasa infrastructures kama hizi tunazo kwenda kufanya kujenga maeneo ya viwanda, mtaa wa viwanda, yani industrial parks. We hope to have a high quality work of these internal roads in the industrial parks, and we believe that we will do more in that area. Simba Developers, we know your work, we appreciate. Kwa hiyo tunaelewa, tunathamini na tunafahamu uwezo na ubora wenu kwenye eneo hili la ujenzi wa matangi ya maji. Tunaamini mnayajua mahitaji ya maeneo kama yale ya viwanda, kwa hiyo mtatupa kazi nzuri, bora na ya viwango.
Tukaweza kukutana katika sherehe yetu fupi ya utiaji saini baina ya Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda na kampuni ya Simba Developers kwa ujenzi wa mradi wa miundombinu ya maji na vile vile kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa miundombinu ya barabara. Kwa namna ya kipekee naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutupatia zaidi ya bilioni 26 kutoka kwenye bajeti ya serikali kwa ajili ya ujenzi wa miradi hii. Lazima nikiri hadharani kwamba amekuwa rais wa kwanza tangu tupate uhuru kufuatia mapinduzi ya matukufu ya Januari mwaka 64 kuwekeza kiasi kikubwa kama hiki cha fedha kwa ajili ya kuimarisha sekta ya viwanda hapa nchini. Tunamshukuru sana sana sana.
Kwa mwanzo wake lilipokuja wananchi lilikuwa liliwatia hali kama ya nzito sana, kwa sababu walijihisi eneo lililochaguliwa kwamba walihisi ni eneo ambalo wanalitumia kwa ajili ya kuwekeza wao kama kulima, kufuga na kila kitu. Lakini serikali ilipokuja kuamua eneo hili, wao waliona itakuwa ni changamoto kwao, kwa sababu watakuwa hawana maendeleo. Lakini muda mfupi tu baada ya kuzungumza nao wananchi, wao walijiona kama kweli kumekuwa sasa hivi ni eneo ambalo lina mafanikio kwetu, kwa sababu kwanza wale ambao walikuwa na vipando vyao, walikuwa na ardhi zao ambazo ziliingiliwa kwa kiasi kidogo, walilipwa mafao ambao kwa sasa hivi hawakutegemea kwamba sisi tumevuna kitu ambacho hata hatukutegemea kwamba tutavuna.
AM Online TV, tunakwenda na wakati.